Ayuha assadatu al-aiza, enyi ndugu watukufu, inna hunaka arba'atu ashya. Tarudi za nyuma nyuma, tumeondokea kwa mama wa Waislamu alikwenda kuulizwa wakati huo kishakuwa ni mke wa Mtume, mama yetu kenda kuulizwa, je, Mtume wa Mungu alikuwa na jambo lolote lile ambalo akifanya fanya baada ya Ramadhani? Tunataka tusikatikiwe sisi za masahaba wasikatikiwe na mazuri haya. Watu sasa hivi wamekuja na rehema, nyoyo za huruma, wanatoa zaka watu wa misaada, watu wanafikiriana watu, halafu mambo haya yakikatika inakuwa msiba mkubwa mno. Watu wanapelekeana vya tunu vya kutamani, hawahi mtu kutamka kitu, anakuta msaada kwa mbele yake. Mambo haya yatakatika sasa hivi haya. Sasa hivi watu warudi nyuma, waanze kuchukiana na kugombana binafsi ya majumba ya ibada yatakondeana, yao yanahitajia. Wako wapi wale ambao wakiingia msikitini? Inna hunaka arba'atu ashiya. Turudi pale pale katika mambo manne muhimu mno. Walam yakun an-nabiyyu yad'aha, ambayo mambo hayo manne hakuwa mtume akiyawachia ovyo ovyo. Rawat Hafsatu, amesimulia Bi Hafsa baada zawaji, baada ya kuolewa Mtume, kana nabiyu, alikuwa Mtume yasumu al-ayyam al-awaila, akifunga masiku ya mwanzo min shahri Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu, siku za mwanzo Mtume alikuwa ziko zile, min awwal Dhulhijja ila yaumi Arafati, mpaka ifike siku ya Arafati pale. Wa kana nabiyu, na alikuwa Mtume yasumu vile vya kifunga thalathat ayamin, siku tatu katika min kulli shahri, kila mwezi Arabi, lakini mwezi wenyewe ni mwezi wa Kiarabu. La shahri Oktoba, sio mwezi wa Oktoba wala Novemba wala Novemba wala Disemba. Ni kwamba miezi ya Kiislamu akichagua Mtume katika miezi hiyo kila mwezi siku tatu, thalathat ayamin. Wa hiya, tatu hizi, alyaumu thalitha ashara, ni siku ya tarehe 13, warabi ashara na 14, walkhamisa ashara na 15. Watusamma, na huitwa siku hizi alayamu alqamariya, ni siku za mwezi kali, wengine waziita ayamu albayt, siku ambayo nyeupe, ambayo mwezi unakuwa tena unang'ara mno katika ile full moon. 13, 14 na 15. Kuna sunna kubwa sana ya kufunga kila mwezi, na akifunga mtu tatu hizi ni sawasawa kafunga mwezi mzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kuleta jambo jema moja kilipo chake kwa kiwango cha chini ni kama kafanya makumi. Ina maana kumi zili kwa siku tatu 30, 10 mara tatu 30. Ina maana atafunga maisha kama kila mwezi siku tatu, ina maana kafunga maisha, kilipo chake hicho. Wasije watu wakajikosesha jambo hilo. Kwa kuwa nini? Ramadhani imemalizika. Ajitahidi mtu angalau katika ayyamul qamaria awe nazo siku hizi, ajikumbushe aliyokuwa nayo kwenye saumu. Alijizuilia mabaya yote, alikuwa kakopea kwa Mwenyezi Mungu zaidi, ule wema wake angalau kila mwezi ana kumbukumbu ya kwamba nilikuwa katika siku ya Ramadhani nimefanya hivi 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 hivi, aendelee nazo. Na katika riwaya nyingine aanze upesi kwanza kupambana na siku sita za Shawwali kwanza, kwenye Shawwali kwanza, halafu baadaye akabiliana na mambo hayo. Baada ya hapo